Imekuwa mguu niponye kwa wengi wa waendesha bodaboda baada ya ghadhabu za Wakenya zilizofuatia kudhulumiwa kwa dereva mwanamke na waendesha bodaboda mjini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akaamuru msako wa kubaini wema na majangili waliojificha kwenye uendesha bodaboda. Sasa wahudumu bodaboda kutoka kaunti mbalimbali humu nchini wanapongeza amri ya rais kwamba wasajiliwe na kupewa leseni bila malipo,
President amesema free registration so that
huku wakiomba kuongezwa mwezi mmoja kabla ya makataa ya Matiang'i ya kwamba watakamatwa iwapo hawatakuwa na vyeti vifaavyo baada ya miezi 2.
Ikifika hapo mahali kiongozi wetu alisema kwamba waregister upya watu, mimi ninaweza kubaliana na hiyo, sababu ukweli wa mambo ni kwamba wakati wanaregister watu upya itaonekana kwamba huyu mtu amefanya hivi, huyu mtu amefanya hivi, huyu mtu hajatenda ubaya, huyu mtu ametenda ubaya. So mimi ninaweza sema kwamba ninaweza kubaliana na hiyo kwamba ingelikuwa vizuri watu tujiregister upya ili ijulikane kwamba huyu fulani ametenda uhalifu, huyu fulani hajatenda uhalifu, sababu si watu wote tunatenda uhalifu.
Tuko na kilio kwa kulilia tuseme serikali yetu, kwa sababu kuna mjeledi walitoka kwa zamu kidogo na nukta hata sekunde. Alitunyanyulia mjeledi kana kwamba lazima sheria ifuatwe, na hiyo tunakubali na tunaheshimu, lakini hatujapewa muda ya kujitetea ama nafasi.
Wanabodaboda hawa wanasema kuwa kuna stakabadhi zinazohitajika na baadhi yao hawana, huku wakisema wanaumia sana kwa vikwazo vipya vya kazi kwa sababu walitegemea biashara yao ambayo wanasema imeathirika na msako.
Kitu tulikuwa tunaomba wa serikali yetu kuu kwamba sisi tunaenda polepole, manake leseni ni kitu inaenda polepole. So tulikuwa tunaomba kwamba wangelitupa muda, tungejadili watupe muda ili tupate kuona kwamba wanabodaboda wetu wamepata leseni na wanabodaboda wetu wako sawa.
Wengine kutoka Bisil kaunti ya Kajiado wametoa kilio chao wakisema pikipiki zao ni za mkopo na wameathirika pakubwa, huku wale wa kaunti ya Kisumu wakihakikishiwa operesheni hiyo ya msako itaendelea kila siku hata wakati wa usiku.
Walitutesa, walichukua mapikipiki, hata kuna pikipiki zilibebwa zikiwa na unga ya watoto kwa sababu ilikuwa zamu za jioni za jana. Zingine ziko kwa police station pamoja na unga ya watoto.
We're going to bring the officer who is going to do an inspection so that we can check the roadworthiness, those who don't have the license and whatever. So the operation continue. It will be day and night, day and night, until we bring sanity within the Nyanza region.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amesema operesheni hiyo itaendelea mpaka wahakikisha wameondoa wahalifu kwenye sekta ya wahudumu bodaboda.
Kutokana na amri ya rais tayari imeanzwa, na yale mumeona huko nje maybe ndio yamefanya mkuje hapa, ni kwamba imesemekana na tutatii hiyo amri kwamba watu wakuwe na license, watu wakuwe na insurance, watu wafuate masharti yale yako katika hii sekta yenu ya bodaboda.
And we will do this exercise for 60 days consistently. Within those 60 days, please make sure you have a smart rider's license. Smart rider's license.
Caro Christopher, Undugu TV.